Bwana Yesu apewe sifa. Mtu wa Mungu ubarikiwe sana mahali popote ambapo umekuwa ukitufuatilia ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Wewe ambaye umekuwa ukitufuatilia, Mungu wa mbinguni akubariki, na ninakuombea sana kwamba somo hili Mungu akakupe neema ya kukusaidia na kukuwezesha, na Roho Mtakatifu akakufundishe kwa viwango vikubwa zaidi ya vile ambavyo mimi ninatamani. Na leo nikukaribishe sana, twende tuweze kujifunza kwa pamoja somo linalosema ya kwamba utapiamlo wa kiroho, utapiamlo wa kiroho. Na nikuulize maswali machache ndugu yangu. Je, unafahamu kuwa mwili wa binadamu unategemea virutubisho mbalimbali ili uweze kuwa na nguvu na uweze kuwa na afya? Je, unajua ya kwamba virutubisho hivyo vinapatikana kwenye vyakula mbalimbali tunavyotumia kila siku? Je, umewahi kusikia juu ya utapiamlo kwa mtoto au kwa mtu mzima? Je, unajua pia kuna mikoa inayoongoza kwa utapiamlo hapa nchini kwetu Tanzania? Ingawa mikoa hiyo ni wazalishaji wakubwa wa chakula nchini. Hebu fikiri utajiri wa chakula katika mikoa kama Njombe, Iringa, Rukwa, Geita na Mbeya. Lakini hata hivyo unaweza kusikia na kujua ya kwamba watu hao pia ni miongoni mwa mikoa ambayo inakabiliwa na utapiamlo. Unaweza ukawa na chakula lakini ukakosa maarifa sahihi ya kukitumia chakula. Okay, sawa sawa, twende pamoja. Iko hivi, mwili wa binadamu ili uendelee kunawiri, kuwa na afya na kutenda kazi kwa ufanisi, unahitaji virutubisho na vitamin na madini mbalimbali ili kuweza kuzalisha seli hai ndani ya mwili wako na kufanya mwili wako kuwa wenye nguvu na afya na stamina ya kutosha. Hivyo basi, ikiwa utapata virutubisho vyote muhimu, basi ikiwa mtu huyu atapata virutubisho hivyo, basi ni kwamba mtu huyu atakuwa na afya njema. Lakini ikiwa mwili utakosa baadhi ya virutubisho na madini kadha wa kadha, unaweza kudhoofika na kukosa kuwa na afya na hatimaye kutengeneza kitu kinachoitwa utapiamlo. Utapiamlo ni nini basi? Utapiamlo ni ukosefu wa madini na ukosefu wa vitamini na virutubisho mbalimbali vinavyoweza kufanya mwili kuwa wenye afya. Hilo ndiyo maana ya utapiamlo. Na unaweza kukajiuliza ya kwamba kwa nini ninazungumza kwa habari ya utapiamlo? Sawa sawa, hapa mbele tutaendelea, lakini mtu mwenye utapiamlo ana dalili mbalimbali na anaweza kuonesha tabia mbalimbali ama sifa mbalimbali, lakini mwili wake mtu mwenye utapiamlo hasa hasa unaweza kuonesha dalili zifuatazo. Kwa mfano, mwili kukosa nguvu, tumbo kuwa kubwa, nywele zilizolainika na kupukutika, ngozi kukauka na kukakamaa, kushambuliwa na magonjwa ya mara kwa mara, akili isiyofanya kazi ipasavyo na uelewa hafifu, kushambuliwa na magonjwa mara kwa mara kutokana na mambo hayo yote. Na dalili hizi hasa zinaweza zikajionyesha sana kwa mtu ambaye ana utapiamlo. Naelewa hivi, utapiamlo unaweza ukampata mtu wa umri yeyote, awe mkubwa awe mdogo, anaweza kukabiliana na utapiamlo. Katika maeneo mbalimbali, research zinaonyesha hasa katika maeneo ya vita, watu wengi wamekumbwa na utapiamlo, lakini hasa watoto wameshambuliwa zaidi na utapiamlo. Ndugu mpenzi msikilizaji na mtazamaji ambaye umekuwa ukinifuatilia, jumla ya mambo yote, mtu ambaye anakabiliwa na dalili hizo nilizozitaja hapo juu anaweza kukabiliwa na jambo kubwa kabisa ambalo tunasema mwili kudumaa na kuweza kusimama katika hatua za makuzi. Ya, Bwana Yesu apewe sifa. Ni nini basi ninachotaka kukisema? Ninachotaka kukisema ni hiki: mtu mwenye utapiamlo wa kiroho kamwe hawezi kupona kwa kuvaa hirizi, wala hawezi kupona kwa kupelekwa kwa mganga wa kienyeji na kalumanzira, wala hawezi kupona kwa kuchanjwa chale mwilini mwake na mwili mzima. Haiwezekani kwamba mtu huyu akapona, bali mtu mwenye utapiamlo ama mgonjwa wa utapiamlo ama mtoto mwenye utapiamlo anahitaji kitu kimoja: chakula chenye virutubisho, ili mwili wake uweze kupata vitu unavyohitaji katika ukuaji na uendelee kuwa na afya njema. Makinika, ninachotaka kukueleza ni kwamba kama kuna utapiamlo wa kimwili, basi ufahamu ya kwamba upo utapiamlo wa kiroho. Utapiamlo wa kiroho Utapiamlo wa kiroho ni nini basi? Utapiamlo wa kiroho ningeweza kueleza kwamba kwa ufupi sana ni ukosefu wa vitamin na virutubisho vya kiroho vinavyomfanya mtu aliyemwamini na Mkristo aweze kukua kiimani na kuongezeka kiimani na kuukulia wokovu. Utapiamlo wa kiroho ni kwamba ni upungufu wa virutubisho vya kiroho. Sasa hapa tuzungumzia habari za mwilini, bali tunazungumzia vitu vya rohoni na tunazungumza kwa mambo ya rohoni na habari za rohoni, kwamba ni upungufu wa vitu vya rohoni, virutubisho vya rohoni, madini ya rohoni, vitu vya msingi vya muhimu vya kiroho, ambavyo vitu hivyo vinamfanya mtu huyu ama Mkristo huyu aweze kukua kiimani, aweze kuukulia wokovu na aweze kuwa na imani thabiti. Na mtu huyu akipungukiwa vitu hivyo, ndiyo sasa tunaita ya kwamba ana utapiamlo. Ndugu yangu, nikwambie nini? Hebu tujifunze sasa kutoka kwenye neno la Mungu kwamba msingi wa somo hili umejengwa katika neno la Mungu, wala si maneno matupu na si maneno yangu, bali neno la Mungu. Na katika kile kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 na ule mstari wa 2. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 2. Biblia inasemaje? Biblia inasema hivi: kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyoghoshiwa, ili kwa hayo mpate kuukulia wokovu. Kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyoghoshiwa, ili kwa hayo mpate kuukulia wokovu. Ndugu yangu, mwandishi wa kitabu hiki ni Mtume Petro. Petro alikuwa anazungumza na anazungumza na waamini, lakini alizungumza na waamini akitolea mfano katika mambo ya mwilini ili waweze kuelewa kwa habari ya mambo ya rohoni. Na akatolea mfano kama vile ambavyo mtoto, tunafahamu mtoto anapozaliwa, wataalamu wa afya watakubaliana na mimi na wao wanasema kwamba siku zote kwamba mtoto mdogo anapozaliwa anyonye maziwa ya mama. Anapozaliwa tu anyonye maziwa ya mama. Na siku moja nilikuwa nasikiliza wataalamu wa afya wakaeleza ya kwamba maziwa ya mama yana virutubisho vyote muhimu ambavyo vinaweza kumfanya mtoto akue. Na kwa miezi isiyopungua 6 mpaka mwaka mmoja, wataalamu wa afya wanasema ya kwamba mtoto apewe maziwa, kwa maana ya kwamba humo mna vitu vyote vinavyohitajika. Huyu mtoto hategemei chakula katika umri huo, bali anategemea maziwa, kwamba kwa maziwa anaweza kukua, kwa maziwa anaweza kujengwa, kwa maziwa mwili wake unaweza kuwa na afya na nguvu, na hatimaye akakua na kuendelea kuwa sawasawa. Na sasa Mtume Petro anachozungumza kitu hiki, anamtolea mfano na muamini. Anasema kama muamini, kama vile vile ambavyo mtoto mdogo anayahitaji maziwa ili aweze kukua, vivyo hivyo na muamini anahitaji maziwa, lakini maziwa haya anayaita maziwa ya akili, tena yasiyoghoshiwa. Kwa lugha nyepesi, kughoshiwa ni kuchakachuliwa, manake maziwa yasiyochakachuliwa ili aweze kuukulia wokovu. Ni nini basi? Mtume Petro anatufundisha hapa kwamba ikiwa muamini atakosa maziwa ya kiakili ama maziwa ya akili, maziwa yasiyogoshiwa, na akapata maziwa yaliyogoshiwa, yani maziwa yaliyochakachuliwa, maana yake huyu mtu atakosa kukua, atakosa kuongezeka, na hatimaye maana yake atakuwa amedumaa. Na huyu ndio tunamuita mtu aliyedumaa. Mtumishi wa Mungu hapa anatufundisha kitu cha muhimu sana, kwamba mtu wa imani, mtu aliyemwamini Kristo anahitaji virutubisho vya kiroho, na yeye anafananisha na maziwa yasiyogoshiwa. Maziwa yasiyogoshiwa, na anasema kwa hayo mtu anaweza kukulia wokovu. Sasa ninachotaka kukisema hapa ni nini? Ninachotaka kukisema ni hivi. Maziwa hapa ambayo yanazungumzwa ni neno la Mungu. Yanazungumzwa hapa, anayoyafananisha na maziwa ni neno la Mungu.
Mkristo yoyote akikosa neno la Mungu, basi kuna uwezekano mkubwa sana akadumaa. Akikosa virutubisho vya kiroho, kuna uwezekano mkubwa sana akadumaa, na mwisho wa siku anadumaa kabisa na kudumaa na kudumaa, na anapata mashambulizi mbalimbali ya magonjwa, na anakuwa sawasawa na mtu yule ambaye tumemweleza mwenye dalili zile za udumavu ama utapiamlo wa kimwili. Sasa yupo mtu ambaye huyu wa kimwili ambaye tunazungumzia hapa anakuwa na dalili zake na vitu ambavyo vinaashiria mtu huyu ana utapiamlo wa kiroho. Ninachotaka kukueleza ndugu yangu jioni ya leo ni kwamba, ama siku hii ya leo, ni kwamba watu wengi wana utapiamlo wa kiroho, ijapokuwa wako makanisani, ijapokuwa wanasikiliza mafundisho, ijapokuwa ni waamini wengine, ijapokuwa ni Wakristo, ijapokuwa wameokoka, lakini hivi sasa watu wengi sana wana utapiamlo wa kiroho. Na unaweza ukasema kwamba kwa nini nasema maneno ya namna hii? Aha, kwa sababu watu wengi wamekosa neno. Wamekosa neno. Na mtu akikosa neno ndio anapata utapiamlo. Maana yake hivi ni vitu vya msingi. Neno ndilo lina virutubisho, neno ndilo lina uzima, neno ndilo lina nuru. Sasa mtu akikosa neno, maana yake amekosa virutubisho, na mtu huyu anakuwa na utapiamlo wa kiroho. Na watu wengine ijapokuwa wanahudhuria, wanaenda katika nyumba za ibada, wanaingia katika makusanyiko ya ibada, lakini hata hivyo wana dalili zote zinazoonyesha ya kwamba wana utapiamlo wa kiroho. Sasa unaweza ukasema nazungumza hivi kwa nini? Nikupe dalili chache sana kwa ufupi sana kwamba mtu mwenye utapiamlo wa kiroho ana dalili zipi. Nikueleze hivi, sikiliza kwa makini. Mtu mwenye utapiamlo wa kiroho kwanza ana dalili zifuatazo. Kwanza, mtu huyu hakui kiroho. Yaani ukimchukua mwaka jana na mwaka juzi yuko vile vile, imani yake haijaongezeka chochote, na kwenye habari za rohoni yuko vile vile, hana badiliko. Huyu ni mtu mwenye utapiamlo wa kiroho. Jambo la pili, mtu mwenye utapiamlo wa kiroho anategemea maombi ya mchungaji wakati wote, anategemea maombi ya kiongozi wakati wote. Hana uwezo wa kujiombea mwenyewe, hana uwezo wa kuomba mwenyewe. Na mtu huyu ni mwenye utapiamlo wa kiroho kwa sababu neno la Mungu limemwelekeza na linatuelekeza ya kwamba ombeni. Kuomba sio swala la mchungaji, kuomba sio swala la kiongozi wa kiroho. Kuomba ni swala la kila muamini aliyemwamini Kristo, ana wajibu wa kuomba, na Biblia inasema ya kwamba tukiomba tutapewa. Kwa hivyo mtu mwenye dalili mojawapo ya utapiamlo wa kiroho, huyu mtu siku zote anategemea maombi ya viongozi wake, maombi ya kanisa, maombi. Yeye mwenyewe hana uwezo wa kuomba. Lakini mtu mwenye utapiamlo wa kiroho si muhudhuriaji wa ibada, sio muhudhuriaji wa ibada, anachukia ibada, sio muhudhuriaji wa ibada. Hiyo ni miongoni mwa dalili. Sizungumzii wewe ambaye umetingwa sana, lakini hata hivyo sio muhudhuriaji wa ibada, whether umetingwa au hujatingwa, sio muhudhuriaji wa ibada mtu huyu. Hiyo ni miongoni mwa dalili ya mtu mwenye utapiamlo wa kiroho. Lakini jambo lingine, kwa wale ambao wanaingia kanisani, wachelewaji wa ibada, wachelewaji wa ibada, hawaijali ibada wala kuthamini ibada, wachelewaji. Lakini jambo lingine, sio watu wanaothamini ibada na kuipa heshima ibada. Ibada wanaichukulia kwa mazoea. Lakini jambo lingine ama dalili nyingine ya mtu ambaye ana utapiamlo wa kiroho, hawa watu wenye utapiamlo wa kiroho mara nyingi wanaishi na dhambi za sirini. Wana dhambi za sirini, mambo mengi ya sirisiri yako nyuma ya pazia, mambo mengi. Na Kama siku mambo haya yakiwekwa wazi, kila mtu atashika kichwa, lakini wako nayo, wanaingia wanatoka na hawataki kutubia dhambi zao. Hiyo ni dalili ya kwamba mtu huyu ana utapiamlo wa kiroho. Lakini jambo lingine ni kwamba anaanguka kwenye dhambi moja ama dhambi ile ile, dhambi inayojirudia rudia. Mwaka jana ataanguka kwenye dhambi, na mwaka huu ataanguka, na kesho ataanguka, na kesho kutwa ataanguka kwenye eneo moja. Hatoki katika eneo hilo, anabaki hapo hapo. Mtu huyu ni miongoni mwa mtu mwenye dalili za utapiamlo wa kiroho. Ndugu yangu, wewe je, vipi? Uko kwenye nafasi gani? Lakini dalili nyingine, mtu mwenye utapiamlo wa kiroho kwa habari ya utoaji, si mtoaji mwaminifu. Kwa habari ya zaka, hapo ndio kabisa kabisa ni msiba mzito kwake. Akitajiwa zaka na vifungu 1000 vinavyoweza kusimama kinyume na zaka. Ukimwelekeza kwa habari ya zaka, anaona kana kwamba mtu huyu anayemwelekeza amekosea kabisa na amepotoka. Kwa habari ya utoaji yuko mbali sana. Hiyo ni dalili tu ndugu yangu, hiyo ni dalili. Lakini dalili nyingine ziko nyingi sana, mimi nitakueleza tu chache. Dalili nyingine, hawa watu wanaongoza sana kukosoa na kumkosoa aidha mtumishi wa Mungu na viongozi. Na mimi sikatai kukosoa pale penye tija, mtu anaruhusiwa kukosoa, maana ndio kujenga kwenyewe. Lakini ninazungumzia mtu ambaye anakosoa sio kwa lengo la kujenga. Hawa ni wakosoaji wakubwa, lakini hawana lengo la kujenga hata kidogo. Ni wakosoaji, wakosoaji, wakosoaji. Lengo lao ni kuwafanya watu wengine wakate tamaa. Lengo lao ni kuwafanya watu wengine wachoke kama wao walivyochoka. Lengo lao ni kupata kundi kubwa ili waende pamoja, lakini wanakosoakosoa na kupinga bila utaratibu, lakini hawana mawazo ya kujenga. Ukimwambia okay, sawa, unakosoa, lakini sasa unashauri nini? Hana kitu anachoshauri. Hawa ndio ninaowazungumzia hapa. Hiyo ni dalili ya kwamba huyu mtu ana utapiamlo wa kiroho. Lakini jambo lingine na la mwisho ambalo nataka kulisema, hawa watu wenye utapiamlo wa kiroho, hawa watu wenye utapiamlo wa kiroho ni watu ambao hawana maarifa na mambo ya kiroho, hawana maarifa na mambo ya kimungu. Wanaweza kuwa na maarifa katika maeneo mengine, wanaweza kuwa ni wasomi wakubwa, wanaweza kuwa ni watu wenye elimu na ni watu wenye vyeo, lakini kwenye habari ya mambo ya roho hawana ufahamu wala maarifa hata kidogo. Mtume Paulo anasema mahali fulani katika kile kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 2, anasema wanabidii katika Mungu lakini si katika maarifa. Sasa watu wenye utapiamlo wa kiroho wanabidii katika maeneo fulani fulani, lakini hawana maarifa. Huo ni utapiamlo wa kiroho. Ndugu yangu, wako watu wengi leo wana utapiamlo wa kiroho. Sasa ni nini ninachotaka kukwambia na kukushauri? Ninachotaka kukushauri, utapiamlo wa kiroho hautoki kwa kufanyiwa maombi. Utapiamlo wa kiroho hautoki kwa kuwekewa mikono. Utapiamlo wa kiroho hautoki kwa kubadili badili makanisa ovyo. Utapiamlo wa kiroho hautoki kwa kula keki za upako. Utapiamlo wa kiroho hautoki kwa kuchukua na kunyunyiza maji ya upako. Lakini utapiamlo wa kiroho unatoka kwa kusikia neno la Mungu, neno la Kristo, na kujifunza maarifa ya kimungu kupitia neno la Mungu. Hapo tu utapiamlo wa kiroho unaweza kutoka katika mtu kwa vitu hivyo, kwa kujifunza neno la Mungu. Ni hivi, watu wengi leo kama nilivyosema wana utapiamlo wa kiroho, na hii imetokana na kwamba watu wengi leo hawapendi mafundisho. Wako radhi waweze kushiriki makongamano mbalimbali ya sifa, wako radhi washiriki katika makongamano mbalimbali ya maombi, lakini sio katika makongamano ya mafundisho ya neno la Mungu. Hapo ndipo ambapo adui amelijanjia na wamejanjia waamini wengi wa leo. Hawapendi mafundisho ya neno la Mungu na hawapendi kuambiwa na kuelezwa kweli ya Mungu. Wakielezwa kweli ya Mungu wana visingizio vingi sana, lakini kiujumla tu na kiufupi ni kwamba hawapendi mafundisho ya neno la Mungu.
Sasa hauwezi ukaukimbia utapiamlo wa kiroho ikiwa uko mbali na neno la Mungu. Ndugu yangu, nikushauri sana ya kwamba jifunze, penda kusikiliza neno la Mungu, penda kusoma neno la Mungu, penda kufuatilia wewe mwenyewe binafsi semina mbalimbali za neno la Mungu, maana humo ndimo ambamo unapata maarifa, humo ndimo ambamo unapata ukuaji, humo ndimo ambamo unaongezewa imani. Na ukikaa katika vitu hivyo, ni kwamba utaona ya kwamba unakuwa kiroho na unaongezeka kiroho na hatimaye unafanikiwa. Ndugu yangu, niseme maneno machache sana. Hizi ni siku za mwisho, siku za mwisho, na mteule kuwa macho. Usipende kila wakati utafasiriwe neno la Mungu. Neno la Mungu hili limeandikwa katika lugha mbalimbali. Hii Biblia imeandikwa katika lugha mbalimbali. Usipoelewa Kiswahili imeandikwa Kiingereza. Usipoelewa Kiingereza imeandikwa Kinyakyusa, imeandikwa Kisukuma, imeandikwa Kihehe, imeandikwa Kibena. Usipoelewa kwa lugha hiyo imeandikwa kwa Kigiriki. Usipoelewa kwa lugha hiyo imeandikwa kwa lugha nyingine. Sasa penda kujifunza neno la Mungu. Tusiwe kama wale watu wengine ambao kila kitu wanasomewa na kuelezwa, lakini ukimwambia wewe mwenyewe unaelewa nini kwa habari, haelewi. Mungu hajatuficha kiasi hiko. Neno la Mungu ameliweka wazi sana, na kadri tutakavyoendelea kujifunza siku hata siku, utaona wewe mwenyewe kadri unavyoendelea kujifunza neno la Mungu, akili yako na ufahamu wako unaongezeka. Hautakaa upotoshwe na uchukuliwe na mafundisho ya upotovu, kwa sababu una neno la Mungu. Lakini epuka udumavu wa kiroho. Hayo ndiyo maneno ambayo ninaweza kukuacha nayo, na niseme ya kwamba Mungu wa mbinguni akubariki sana. Teule uwe macho. Ndimi udongo katika mikono ya mfinyanzi, nimekuletea somo hili, na Mungu wa mbinguni akubariki sana kwa kutufuatilia. Ubarikiwe.